Hofu, mashaka, wasiwasi umewafanya wengi wamekata tamaa ya maisha. Lakini Biblia haikutuacha gizani. Imeendelea kuwa tumaini katika vizazi vyote. Imeendelea kututia moyo, imeendelea kutia moyo watu ambao wanakata tamaa. Biblia imekuwa ramani ya maisha halisi inayoendelea kututia moyo, ikiendelea kutufundisha namna gani tunaweza kuishi. Katika kitabu cha Isaya 41 na fungu lile la 10, natamani ushiriki pamoja nami siku ya leo katika fungu hili. Katika kitabu cha Isaya 41 na fungu lile la 10, Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Biblia imebaki kuwa ramani halisi ya maisha yetu. Imeendelea kututia moyo, imeendelea kutusaidia, imeendelea kutukumbusha ahadi za Bwana, ikituambia ya kwamba pamoja na kwamba tunaishi katika ulimwengu uliojaa mambo mengi, uliojawa na kuachwa, uliojawa na kutengwa, uliojaa na kusalitiwa ndani ya ndoa, uliojawa na hofu nyingi, lakini bado Biblia imeendelea kubaki kututia moyo ikisema tusiogope. Ramani hii ya maisha yetu inaendelea kutubariki, inaendelea kututia moyo, inaendelea kukutia moyo mpendwa msikilizaji. Imeendelea kuwa baraka katika maisha yetu. Mungu ameendelea kujidhihirisha katika maisha yetu, akiendelea kujifunua kupitia neno lake ya kwamba tusiogope, yeye yuko pamoja nasi.